Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, nikukaribishe bana kuifuata kituo chako hiki ambacho kila siku huwa kinakupa matangazo tofauti tofauti kutoka hapa jijini Bujumbura. Mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada kituo chetu hiki. Nyuma ya kamera unaye mwanangu Jaden photographer ndiye ambaye anakupa video ambazo unaziona, na leo hii hapa ni mwendelezo wa kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Tunaingia kwenye sikukuu ya Idi ambayo inatarajia kunapo majaliwa itakuwa kama tarehe 20 kama sijakosea, itakuwa tarehe hiyo. Kwa hiyo kuna tamasha tofauti tofauti ambazo zimeandaliwa hapa jijini Bujumbura na watu kadhaa ambao tayari matangazo mmeweza kuyaona, lakini tamasha ambalo sasa hivi nakwenda kukuhadisia kukuambia ni tamasha ambalo litafanyika Markaz, moja kati ya matamasha ambayo ni makubwa na ambayo huwezi ukakosa wewe kuhudhuria kwa sababu ni mmoja wa watu ambao umezoea kuweza kuangalia matamasha kama haya. Ni tamasha ambalo kiukweli licha ya kwenda kupata burudani ambayo utakuwa kwenda kuitazama pale kwa watu tofauti tofauti wakiwa wanatoa burudani zao, hususan Mathématique ambaye atakuwa ni mchekeshaji ambaye atakuwepo pale na wachekeshaji wengine na waimba kaswida ambao umewazoea hapa jijini Bujumbura, lakini utakuwa umeenda kutoa sadaka yako pale, kwa sababu kile kiingilio ambacho kimewekwa pale ni kitakwenda kusaidia watoto yatima pamoja na wajane na wale ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Kiingilio kimewekwa pale ni bei za kawaida, mkubwa ni 1000 ambayo 2000 kumrazi, mtoto ni 1000. Vile vile kwa wale ambao ni ma VIP mtakuja kuchangia 5000 peke yake ndio ambayo utakuja kuchangia. Pesa hizo kama nilivyokuambia zinakwenda kusaidia watoto yatima, wajane na wale ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, ambao wapo kabisa kwenye shirika hili la Istikama, ndio ambao wanasimamia show hii hapa. Sio show peke yake, na ni kama nilivyokuambia sadaka ambayo unakwenda kuitoa ni siku ya Idi, Idi ya kwanza, Idi kubwa hiyo, Idi ya kuchinja. Pale kutakuwa mazagazaga mengi ambayo utayaona na utayapata, na niko na miongoni mwa watu ambao wameandaa tamasha hili hapa. Utakwenda kuongea nao na watakuelezea zaidi ya kile ambacho mimi nimekizungumza hapa. Sina la ziada, acha nikupeleke moja kwa moja ili uweze kuwafahamu ni akina nani. Naam, kwa wale ambao hawawafahamu na ila kuna baadhi ya watu wao wanaona kwenye mitandao ya kijamii, nataka tujitambulishe kwanza, kisha baadaye tuendelee na mambo mengine.
Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Ustadhat Kito, mke wa Mheshimiwa Muda Huseni, mtangazaji wa dini, kiongozi wa shirika Istikama ambalo ofisi yake ni ya 9 namba 19 Buyenzi.
Okay. Na kama mlivyomsikia ndugu mtazamaji, Mwalimu Kito mwenyewe ambaye amezungumza hapo, na tunakwenda upande mwingine na yeye ataweza kujitambulisha kama alivyojitambulisha.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa watazamaji, kwa mara nyingine tena, kwa mara ya kwanza katika TV online hizi za kisasa, maana ni mambo moto moto. Naitwa Ustadhat Aisha Juma Ummu Khudhaifi au Mama U kwa watani wangu wa jadi ambao wamenizoea. Mimi ni mama, ukinitazama hapa lakini utafikiria kama mtu fulani fulani hivi. Katika waandazi wa tamasha ya siku ya Idi, mimi ni mama bibi kizee kongwe kabisa katika mambo ya dini, ambaye kwa sasa na muda wa miaka 33 nazifanya kazi hizi za dini, mashallah tabarakallah, na ni mmoja ambaye ni vice president wa shirika Istikama ambaye anapatikana ya 9 namba 19 Buyenzi, na nikiwa ni mwanamama ambaye inafundisha ulimwenguni kote.
Na kwa wale ambao huwa wana labda wanaweza wakasema labda mbona hawa kina mama wanafanana, wana undugu wowote ambao upo au hebu tupe mwanga kidogo hapo.
Ni kweli sisi tunafanana, moja tunapendana sana zaidi ya sana. Ukitutazama hata hapo utaona tumevaa vya kufanana. Sisi ni pacha, mimi ni mdogo, huyu aliyoko pembeni kwangu ndiye bukuru wangu.
Kuna chochote hapo cha kuongezea?
Labda tu naweza nikasema, unauliza kama wanafanana. Sisi ni toto mbili za mjini zinaitwa nyota kubwa na ndogo, lakini zote Mirikhi na Mushtara ndio jina zetu kwa jina la watani wetu ambao ni wakina mama. Ukitutazama kabisa, mimi naona ni zaidi ya kupendana, kwa sababu kitafuta shari mchokoze ndugu yangu, mimi utonisikia nasema, lakini nitapambana na wewe, kwa sababu sisi ni watu tunapenda amani na tunapenda kabisa umoja, yani mshirikiano pia na watu wengine kwenye kazi zetu, kama utakavyoshuhudia kwenye tamasha hili kubwa ambalo linakuja hapa hapa nyuma nyuma, utajua kuna kitu gani kipo.
Naam.
Sisi tumewatafuta kutokana na matangazo ambayo tumeyaona ambayo sasa hivi yanaendelea mpaka sasa hivi kuhusiana na tamasha ambayo litafanyika Markaz. Kwa utaratibu ambao upo, nyinyi kama waandaaji, kitu gani ambacho mtu ambaye anatusikiliza sasa hivi au anatutazama atakwenda kupata hiyo burudani siku hiyo ya tamasha? Itakuwa ni siku ya Idi ya kwanza ambayo inakadiriwa kwamba inaweza kuwa ni tarehe 20.
Kwa kweli namtazama ndugu yangu kwanza, maana suala hili nimeulizwa ambacho atakwenda kuona. Mashallah, na imani wataona kheri tupu, na wataona burudani, na watafarijika, na wengine labda hata machozi yatawatoka pindi watakapowaona watoto mayatima wamehifadhiwa, wamelelewa, watoto ambao hawana wazazi, hawana baba, hawana mama, wakiwa chini ya uongozi wa shirika Istikama, shirika ambalo halina mfadhili yoyote duniani isipokuwa yule anayeona video. Kwa hiyo tunawaambia karibuni sana Markazi, huko kuna mambo makubwa sana, kuna kaswaida za wale vigogo, za wale watoto wa mjini ambao mnawajua, za wale wasanii ambao wanaojiamini, wanaposimama jukwani unamuona kama yule msanii ameeneza sheria za kuweza kuimba kaswaida. Inshallah Mungu atufikishe siku hiyo.
Na tuongezee hapo hapo kwenye upande wa wale ambao watakwenda kuimba kaswida. Tumezungumza kwa kaswida peke yake, lakini inaonekana kama tayari tuna mabango ambayo tumeona nega na ni wakina matematiki ambao wanachekesha. Tofauti na kaswida, kuna burudani nyingine mtu ambaye ataipata pale.
Pale kuna mambo yaliyoko mengi sana. Hataingia kijana ambaye ni matematiki, kijana mashuhuri sana katika nchi ya Burundi, pia na nje ya Burundi matematiki anafahamika. Atakuwa pale katika kuburudisha watazamaji, na pata kuwepo maswala na majibu ya dini. Unaulizwa swala la dini unajibu. Pata kuwepo kuwapa sadaka wale ambao wasiojiweza. Inshallah.
Na kitu kingine ambacho tumekiona ni kuhusiana na watoto ambao mnawalea pale, na wao kwenye hili tamasha wataonekana pale watakuwa wamekuja kufanya labda maonyesho au wao watakuwa wako pale kwa sababu tu wanatakiwa waonekane pale.
Naam, katika swala hili la watoto, kwanza nikufahamishe haswa tamasha linaandaliwa kwa sababu ya watoto wetu yatima, yaani kuwafariji kama alivyosema Mtume alayhi salatu wasallam, kumfariji mtoto wa yatima, ana wakafilu yatima kahataini. Anasema mimi na ule mwenye kumlea mtoto yatima tutakuwa kibega, yani kupinzana kwa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo moja na sisi katika kazi au majukumu ambayo shirika Istikama inafanya ni kuwafariji mayatima. Na hao mayatima hawatakuwa pale kama tu wenye kuingia ni maonyesho. Kwanza moja, kuna swadaka zao kwa wale makarimu na mafadhili ambao wanajitolea vichinjwa, huwa tunawapa watoto wale swadaka zao. Pia kuna wale ambao wanajitoleaga 5,000, 10,000, 3,000, anasema ustadhi, mimi nataka watoto wangu yatima mnipie nao. Kwa hiyo pia wakijitolea wale makarimu na mafadhili ya envelope, watapewa watoto yatima, na mara watu na wagawe na wajane na wale ambao wasiojiweza. Alafu pia hao watoto yatima ni watoto ambao wana kaswida zao, yani zimekuja special kwenye vichwa vyao. Kwa hiyo watakuwa na muda wao pale, watapanda pale jukwani na wao wataimba. Kwa sababu mambo ya wale watoto wenyewe ukiyaona unafarijika, hata ukiwa na tatizo umeachwa na mume, lakini unafarijika. Hayo ni mambo ambayo moto moto atakuwa pale. Nimemsikia mwenyekiti hapo, mama kiongozi wa shirika Istikama, anasema patakuwa tu na kadha kadha mashindano. Sio hivyo tu, na vingine ipo vitakuwepo, kwa sababu mimi ni mama ambaye nahusika na jiko la mle ndani. Kwa hiyo ndani ya ule ukumbi wale ambao watakuwa na tike VIP, yani wale kuna soda, ukitazama hapa na soda, kutakuwa nyama choma, kutakuwa nyama za kukaanga, kutakuwa maroe, patakuwa mizgei, patakuwa njugu, patakuwa karanga, patakuwa hata na wali umepikwa kiaina. Kuna watu hawajala biliani katika maisha yao, kwa hiyo na biliani itakuwa mle ndani. Hivyo ni vitu itakuwa pale. Pia patakuwa watu wakubwa wakubwa, waheshimiwa wa serikali, na bila kuwasahau vakansie wote ni watu ambao tutakuwa nao ndani ya ukumbi ule kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wao na familia zao.
Kwa kiingilio nimeona kwenye taarifa zenu ambazo mmeziweka, hebu unaweza kuwakumbusha kiingilio ni ikoje na utaratibu wa kuweza kupata tiketi uko vipi?
Kwanza kiingilio, mtoto mdogo mdogo mpaka miaka 12 13 anaingia kwa 1000, pesa ya Burundi 1000. Wa kuinuka ambaye anaonekana ameshakuwa ni 2000. Ile VIP ile 5000 ndio inakupa wewe nafasi ya kukaa viti vya mbele. Alafu viti havitakuwa tu ni viti viti, kwa sababu markazi yenyewe unajua ukisimama kiti kinajikunja.
Ukiinama hivi mgongo unaweka nafasi ya kuweka mgongo wako, sio viti tu vya kimchezo. Alafu markazi kwenye ule ukumbi kuna sakafu nzuri sana, hutosikia harufu. Manake mimi mwenyewe ni mama mtengenezaji wa udi, udi zitakuwa zinakupitia pitia, yani patakuwa watu ambao wanapitisha udi, hutochoka kukaa markazi. Na shughuli hizo zitaanza saa 7:30 kwa sababu ukichelewa tu vile viti vya markazi utakosa kiti mpaka saa zote za usiku, ambapo tukijaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Usikose kuja wewe markaz. Mathématique atakufanyia kitu ambacho kitakutoa stress ulionayo kwa kukosa wakwako kwenye maisha yako.
Naam, tumesikia kuna vitu tofauti tofauti ambavyo vitakuwa licha ya kupata burudani, lakini kuna umetuambia kwamba kutakuwa na vyakula tofauti tofauti. Hivi utaratibu wa kupata hivi vitu ambavyo umetutajia uko vipi?
Utaratibu si ndio tiketi yako 5,000? Hiyo 5,000 yako ukitoa, kuna mama mwenye jiko lake na wahusika watakuwa pale wakitizama tiketi wanakufikishia pale. Kwa hiyo karibu wewe nunua hiyo tiketi. Niwakumbushe watazamaji, kuna jambo lililosahau. Usije tu kwenye ukumbi wa tamasha la Alwaridi bila ruhusa ya mume, ukiwa na mume kama mimi, maana mimi mke wa mtu. Na usije wewe bila ruhusa ya mama yako aidha babako, ukiwa una mama na baba. Sio kwenda kwenda. Uongozi wa shirika Istikama haturuhusu watu kwenda hovyo. Tokeni kwa ruhusa za waume aidha za wazazi. Mwanamke ruhusa, yani mimi hapa nina ruhusa mpaka lala salama. Mume ananiambia mke wangu ruhusa ipo, mke wa kipekee.
Umeongea jambo la muhimu sana, jambo la umuhimu sana sana kabisa. Kama walivyosikia, huruhusi kuja kama hauna ruksa ya kutoka kwa mume wako, huna ruksa kutoka kwa wazazi wako. Jamani, msije. Lakini kitu kikubwa, nenda kwa unyenyekevu, kwa utaratibu, omba ruksa, uje uenjoy pamoja na watoto ambao kila siku. Alafu tunasikia kwamba watoto ambao mnawalea ni watoto wenye furaha sana, watoto wenye furaha sana kwa mujibu wa taarifa ambazo huwa zinatolewa na baadhi ya watu ambao huwa wanajionea. Lakini nataka kujua gharama huwa mnazitoa wapi mpaka kuwalea wale watoto wote?
Kwa kweli nianze na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anayosema, baada audhu billahi minashaitani rajim, inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Allah ndiye mwenye kugawa riziki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hawezi akafa mwanadamu isipokuwa amekamilisha riziki yake. Kwa hiyo wale watoto riziki zao zipo ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala alizozipanga zipo na zitakuaga mpaka siku ya Kiyama. Sisi tunapata kuwahudumia wale watoto ni kama video ikitembea, mtu akiiona ndo anaigusa. Jamani, mimi nina 50,000 yangu. Na sisi sharti ya kazi yetu, ukitupa sadaka yako, ukikataa tukutaje jina, lakini tutapost. Tutasema leo chakula kimetoka Uingereza, leo chakula kimetoka Jabe, leo chakula kimetoka Ruvumera. Iwapo hatutomtaja aliyekitoa, lakini zile image zetu ndio zinatusaidia kwenda tunapata namna ya kuwahudumia wale watoto. Hayo ndio maisha ambayo tunaishi nayo katika jukumu zetu za kazi.
Na ukiachilia mbali malazi, watoto wanahitaji vitu vingi sana, elimu, vyote hivi utaratibu uko namna hiyo hiyo ambayo mnaifanya.
Kwa kweli utaratibu uko hivyo hivyo. Tunawalipia shule ni hivyo hivyo utaratibu. Tunawanunulia nguo ni hivyo hivyo, ni video ikitembea ndio tunapata. Tena kuna wakati tunapata kidogo sana, kwa sababu sisi tuna moyo kabisa wa ihali. Natangaza duniani kwamba mimi na ndugu yangu hatuna hata viwanja. Yeye hana kiwanja, mimi sina kiwanja. Yeye anaishi nyumbani kwetu, mimi naishi huko ni kwangu. Hilo ni jambo la ajabu ambalo mlitazame kwa muda ambao tumetumika hizi kazi. Ajabu, kuna wengine tunawaona miezi mitatu, miezi minne, unamsikia mtu kanunua nyumba, alafu unafikiri mpaka unachoka. Kwa hiyo sisi tunasema Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waqulu qawlan sadida. Enyi ambao mlioamini, muogopeni Mungu na mseme maneno yaliyokuwa wazi na maneno yaliyokuwa ya kweli. Kwa kweli hatuna nyumba wala kiwanja, ila tunamuomba Allah tujalie wale watoto tuweze kupata sehemu ya kuishi nao na kuwahudumia kama kawaida.
Inafikia kipindi wafadhili wamekosekana, hawakupatikana wala tuseme labda huo ujumbe wa kuwafikia. Kitu gani ambacho mnakifanya pale ambapo mnaona kabisa hatuna, huwa mnakwenda wapi au mnafanya nini ili kuweza kupatia watoto?
Naam, kwanza moja nitarudi kusikana na chakula cha markazi ili watu waelewe. Kile chakula kiko markazi kiko cha aina mbili au aina tatu. Ukinunua tiketi ya VIP lazima utapewa hicho chakula ambacho tumekwambia, utapewa nyama choma na baadhi ya vitu, maandazi. Mfano unaweza kuulizwa tukupe maandazi, tukupe galeti, tukupe ugali na nyama, vitu kama hivyo. Lakini mle mle ndani markaz kuna chakula kinauzwa.
Kwa wale ambao mfano na 500 yake utakula maandazi mawili hapo, yanakuwa kwa special yamefungwa. Kwa wale vitoto vidogo vidogo unapita, kuna sambusa, kuna nini, kuna hizi njugu bisi ziko mle ndani. Yaani kuna baadhi ya vitu vya 200 200 viko mle ndani. Hamna cha 100, ni 200 viko mle ndani vinauzwa. Kwa hiyo kwa wale ambao watakuja na watoto, si zaidi si kuwaruhusu kuja na vyakula mle ndani. Kwa sababu markazi penyewe kama ni siku ya laidi hawapendi vyakula kuingia, inakuwa ni mizge ndio iko mle ndani. Kwa hiyo wale ambao watakuja markazi waje na pesa zao, ambao kununua tiketi ya VIP watanunua vyakula viko mle ndani watapewa. Ama kusikana na swala watoto, ikiwa hicho chakula mfano tumetoa video, wafadhili hawakuiunga mkono, hawakuisuteni ile video tumetoa. Kwanza moja, tunazidi tuwaambieni hizi kazi tunazifanya mimi na ndugu yangu, si mme wangu atakosa imani, atakosa uaminifu kwa hizi kazi, si mme wake atakosa imani, atakosa uaminifu kwa hizi kazi, kwa sababu moja wapo ni kazi, hata ushinde unamsomesha mtu ni umoja kwa kumi atakuamini. Anatizama leo tuna watoto 125, lakini mwezi mtukufu wa Ramadhani wamekula mwanzo mpaka mwisho. Watoto hao wamevaa nguo mbili mbili, nguo tatu tatu kutoka katika shirika Stikama. Lakini watu ambao wanapata video zetu wanasikia tunasema hatuna pesa, wala sisi hatukuagi na mishahara. Subhanallah, niwaambieni kitu kimoja ambao mnatazama kabisa siku ya leo. Kwanza moja, watu jizuieni kuongea sana. Allah alikwisha kumaliza, anasema waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu, yule anamtegemea Mungu, Mungu anamtosha. Muwe mnajua maana kumtegemea Mungu, Mungu anakutosha vipi? Cha kwanza al-iman wal yaqin, uwe na vitu viwili vimekubaliana, imani na yaqini, yani kukiri kabisa kwamba mi hali yangu Mwenyezi Mungu ndo anaweza kubadilisha. Kwa kweli Mwenyezi Mungu atakubadilisha katika hizo hali. Wale ni watoto yatima. Tunapoitoa sisi video duniani imekataa, watu hawakuiunga mkono. Moja ni kuibie siri siku ya leo, wewe ambao unanitazama, si tuna duka ambazo ziko karibu yetu. Na kwenda dukani naomba nipe kilo za mchele 20. Yule wa dukani kwa sababu ananifahamu, ni jirani yangu, ananipa mchele. Nipe maharagi kilo 7, nipa maharagi kilo 7. Namwambia mamangu nisaidie unipe hela 40,000. Mamangu anipa ile 40,000, naenda nanunua nyama kilo zangu 3, nanunua emo kuni, nanunua na mafuta dukani pia wananipa na mafuta. Wallahi ladhi, Mungu shahidi. Tunakuja mimi na ndugu yangu tunapika kile chakula ni cha deni. Kama kawaida yetu tunashika simu zetu tunarekodi. Na kwa dua nyingi tunawaambia watoto yatima muombeni Mungu. Tunashukuru makarimu mafadhili mliotupa. Mwenyezi Mungu awabarikini. Sasa ile video inavyokuja, kwa sababu Mungu anaijua ile pesa ambayo sisi tunachukua chakula pale, Allah anajua kama sisi hatuna 5, hatuna 10, wala sisi hatukupewa ile hela tukaila. Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatokelezea mtu mwingine Muislamu, anasema mimi leo nataka mwanunulie watoto wangu mbuzi na mwapikie chakula. Allahu akibar. Ndio zile pesa za mbuzi. Cha kwanza tunafanya tunanunua mbuzi. Cha pili tunafanya tunatoa nusu, tunalipa nusu dukani. Tunamwambia tupe mchele mwingine, kwa sababu wale watoto ni wa kwetu, si ndio tunawalea, tunawajere sisi. Kama jana tulichukua kilo 30, leo tutachukua 20. Tunalipa kwanza dukani 10, alafu tunatoa raporo ya ule mtu, raporo yake inaenea. Haya, kuna wakati mwingine inatokea huyu ametoa mchele kilo 30, anatokea mwingine anasema mimi natoa ile 60,000 za ji za watoto. Kwa hiyo zile ji ziko tofauti, kuna ji 1000, kuna ji ya 500, kuna ji ya 800. Kutokana dukani tunadaiwa, tunarudi tunachukua ji za 500 500. Zile zilibaki juu tunaenda tunalipa dukani. Waislamu au watu ambao mnatufata sisi, mimi na ndugu yangu Ustadha Aisha na Ustadha Kito, kuna vitu vinaweza vikawaingizieni nyinyi motoni bila kujua kwa nini mnaingia motoni, kwa sababu mnaongea vitu msiojua. Naamini wewe mwenyewe unatazama hii TV hapa, hujaleta hela yako, umempa mfano Ustadha Kito wala mimi, ukapita nyuma ya mgongo, ukapita kwa pembeni kuulizia kwamba kama chakula kikupikwa. Ni kwamba kila siku ukiuliza chakula kiko kimepikwa. Kwa hiyo tunamwomba tu Mwenyezi Mungu aibarikie hii tamasha iende salama salimini inshallah.
Tumalizie kwenye upande wa changamoto ambazo mnakabiliana nazo, afu baadaye tuage na tukumbushe vile vile tiketi, markazi na mambo ambayo tumeyazungumza hapo mwanzo, lakini tuanze kwanza na changamoto ambazo huwa mnakabiliana nazo kipindi ambapo mnafanya shughuli kama hizi.
Okay. Changamoto tunazokabiliana nazo ni nyingi sana, kwa sababu hatuna uwezo wa kuwalipa watumishi. Ikibidi wakati wa chakula tunaingia mafigani wenyewe, tunaungua, tunachoka, hatuna mishahara. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna sehemu nyingi tunasikia wanapewa mishahara, labda hata wengine hawatumiki.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba na sisi tupate wa kutupa mishahara. Wasitutazami muonekano, watizame zile kazi ambazo tunazofanya, majukumu tunayafanya, waweze kutupa mishahara. Na changamoto zingine tu ni kwamba hatuna wafadhili, tunarudia kusema hatuna wafadhili tu rasmi. Hizo ni katika changamoto ambazo tunazipata.
Na sio hizo changamoto.
Ndio.
Changamoto labda naweza nikasema nimkumbushe pasa wangu, changamoto ni nyingi, maana kuna palala. Yani mtu anajiuliza sasa wanaishi vipi? Kila siku wanasemaga hawana pesa. Kwa nini wanaendelea kutumika? Njoo na wewe utumike, ni pepo. Mwenyezi Mungu anasema tumikeni. Alafu hii ni kazi ambayo sisi tulisomea, elimu yetu tulisoma. Sio kwamba tulivamia kama watu wengine walivamia. Hii elimu ya dini ni yenyewe tulisoma la kwanza mpaka tukapata madiplome. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akatupa mtihani katika yale masomo tulisoma, ndio akatupa kutoa mawaidha, kuhudumia watu. Kwa hiyo changamoto tunazo, palala ni nyingi za Waswahili, na kwa sasa changamoto zimekuwa ni nyingi kwa watu wa Europe kule na Asia, watu wa Amerika. Manake zamani walikuwa ni watu ambao hawasikii. Saa hizi wamekuwa na wenyewe wakina vitu mingi, wanapenda kusikia sana vitu wenye hawana uhakika navyo. Napenda kuwahusia watu wa nje, maswaiba zetu, acheni kusikia. Wengi wa vakansie mko hapa, njooni muone tunavyotumika. Na tunaomba yule ambaye atatoa msadaka hata siku ya Eid, njoo nyumbani tushirikiane kupika na kuwapakulia watoto, ushuhudie macho yako, ili utakaporudi nyuma wale wenzio kawasaidie kwenda kuwaambia.
Tumalizie sasa, tukumbushe, yani kama tunawakumbusha tamasha litakavyokuwa, viingilio pamoja na mazagazaga yote ambayo yatapatikana siku hiyo ya tarehe 20.
Ni kweli. Tike kuingilia ni franga 1000 mtoto, 2000 mtu mkubwa, 5000 VIP, na ndio hapo utakunywa na soda.
Na tiketi zinapatikana wapi?
Tiketi zipo tu sana. Kwangu mwenyewe ukiona tu sura yangu tiketi ipo. 179 917 216 79 917 216. Ukini call tu tiketi ipo, simu saa 24 ipo wazi. Na ukija kwa mume wangu kipenzi mzee Mswahili MH Muda Hussein, journaliste wa zamani wa RTNB, 14 namba 1, tiketi utazipata. Ukiingia namba 44 hiyo 14, sehemu ambayo anaishi pacha wangu nyumbani, Allah mrehemu baba, tiketi zipo na ofisini zipo. Kwa hiyo tiketi zipo ukizitaka tu, na kwa mujibu zipo.
Na kanyosha kwa Mamujibu
Ukisema tu tamasha Alwaridi, tamasha
Alwaridi.
Alwaridi
ambalo litakuwa markazi, basi tiketi hizo zipo, maana tunafahamika kwa sababu kwenye ile tiketi kuna logo pale ya Wakabu. Ina imani Wakabu ndio sisi hawa hawa na sisi hawa ndio Istikama. Inshallah. Kwa hiyo karibuni sana markazi laidi ya kwanza.
Naam, naam. Tuna
Atakuwepo, Mathématique atakuwepo, ambaye ni kijana ana mambo makubwa makubwa, na sio tu hiyo siku ya kwanza, hata siku ya pili kuna tamasha chini ya kitanda. Hatukufahamishi leo. Karibu ya kwanza, alafu ya pili tukwambie, tukupe tiketi ya bure wewe ambao utakuja Markaz tamasha ya kwanza. Ya pili utapewa tiketi ya bure, alafu utaambiwa ni wapi makutanio.
Bwana, shukrani sana kwa muda wenu.
Asanteni sana, mbarikiwe.
Naam, naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, kama nilivyokuambia tumefika tamati ya kipindi chetu. Nadhani umesikia, umeona mwenyewe kwa yale ambayo wao wameyazungumza na changamoto ambazo wanakabiliana nazo. Kitu kikubwa ambacho mimi nimekijifunza hapa, unapokuwa unatoa usifikirie kitu unatoa, watu ambao umewapa wanakwenda kufanya nini. Wewe umetoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hao ambao wamepokea na wao watakwenda kufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ndio kitu ambacho unatakiwa kujifunza. Kutoa sio kwamba mpaka ufuatilie au sijui mpaka ufanye, umetoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hao ambao wanahusika na masuala ya kuwahudumia watoto, na wao wana jukumu la kuhakikisha wale watoto wanapata kile ambacho unakuwa umekitoa. Mimi sina ziada. Tarehe nimeshakwambia ni tarehe 20, Mwenyezi Mungu akipenda. Tamasha lipo Markaz, kiingilio na kukumbusha tena ni faranga 20,000 kwa watu wakubwa, watoto 1,000, vile vile kumrazi 20,000, 2,000 kumrazi, watu wakubwa 2,000, watoto 1,000, na VIP kwa wale watu ambao ni wanono mnachangia 5,000. Na hii pesa hii kama nilivyokuambia ni kwa ajili ya kwenda kuwasaidia watoto. Mimi sina la ziada, ni mfano mtangazaji. Nyuma ya kamera unaye mwanangu Jaden photographer, ndiye ambaye anayekupa vitu ambavyo unaviona sasa hivi.
Platform Show. Platform Show.